Warumi 8 mstari wa kwanza. Warumi 8 mstari wa kwanza. Wagalatia 3 mstari wa 13. Petro wa kwanza 2 mstari wa 24. Na Waebrania 9, niko haraka mstari wa 26. Bwana asifiwe. Huu ni mgawanyo juu ya hukumu ambayo lazima uijue na utambue mapema. Kuna hukumu ya waaminio ambayo hata sasa inatenda kazi. Kusikia mtu nitaka kufanya kitu fulani nikajisikia na hukumiwa, ushakumsikia? Hii hukumu huwa inafanya kazi ndani ya mioyo ya watu. Na ndio maana ni ngumu sana mtu kukwambia mimi sijui kama nitaenda mbinguni au sitaenda. Ndani yake anashuhudiwa. Hii huwa inafanyika kwenye mioyo ya watu. Mioyo ya watu wamwaminio Mungu. Ukiachana na dhamiri, hukumu ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Anasema kwa sababu huyu atakapokuja atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, hukumu na nini? Bwana asifiwe. Kwa hiyo hukumu nje na dhamiri inayomwambia mtu umetenda kosa, hili ni kosa. Hukumu huwa inatenda kazi tena kwa nguvu. Hukumu ya Roho Mtakatifu inakwambia hicho unachokifanya is wrong. Na wengine anasikia yani ile hukumu inawaka. Na ndio maana kuna mtu mwingine anakuambia mbona kama jehanamu unaweza ukaidetect ndani ya moyo wako. Kuna jambo unapolifanya baya, ile hukumu inavyowaka unaona kabisa jehanamu inanihusu. Unaona kabisa adhabu juu ya hivi ninavyovifanya inanihusu. Bwana asifiwe. Hii huwa inafanyika ndani ya mioyo yetu. Hukumu ya nani? Hukumu ya nani, Goodluck? Ya Mungu. Hukumu ya Mungu. Na kila mwamini inazuka na huwa inatoka ndani, inainuka, inamwambia hapo Bwana umefanya sivyo. Atajitahidi. Unajua wale watu wa kujizungusha, kupotezeana tamani. Bwana asifiwe. Mama mmoja akasema, yani na miaka 20, na miaka 20 nasikia sauti tena, najitahidi, nilikuwa najitahidi, natamani nisisikie ile sauti. Nimeitii baada ya hiyo miaka 20, sasa nimeamua kuitii. Hukumu huwa inafanyika ndani ya mioyo ya watu. Kwa mtu anapofikia ametenda kosa, yani ile ni violation, ukaidi wa mwisho. Yani ile ameamua kusema liwalo na liwe. Kama kuna moto mimi, kama kuna adhabu na nini na madhara mimi, ila hukumu tayari ndani imeshafanyika. Na ndio maana nasema ambaye hakuniamini mimi amekwisha kuhukumiwa. Hivi ushawahi kujiuliza hilo neno? Sio atahukumiwa, amekwisha kuhukumiwa. Ambaye anatembea tofauti na mimi amekwisha kuhukumiwa. Yaani yeye mwenyewe anajijua yeye ni wa wapi. Bwana asifiwe. Watu wanaongeaga kama vichekesho huko duniani, lakini ndio uhalisia. Unasikia mtu kabisa anaongea tena kwenye hadhara ya watu, anasema yani bwana kama ulokole ndo vile. Wakasema iki zambi, iki zambi, iki zambi, yani.
Bora tu mimi Bwana mimi nikaingie kwenye. Anasema ule moto kwanza tutauzoea. So, yani anasema kwanza watu ambao unaona watakuwa kwa Mungu watakuwa na taabu. Kila siku anasema kumwabudu Mungu, ila sisi tutakuta moto. Wameamua kujifariji kwa namna yao wanavyoona wao. Wanaamua kujipa lugha ya picha fulani ambayo maybe itawapa faraja. Lakini kiuhalisia huyu mtu ndani yake amekwisha kuhukumiwa, na ndio maana unamuona yuko kwenye hali ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza 11:30 mpaka 32. Inasema hivi: kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, sikiliza anachoongea. Kama tungejipambanua nafsi zetu, tukaangalia nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana. Unaiona hii hukumu? Hii maana ya hukumu haimaanishi moja kwa moja mtu, lakini inamaanisha moja, kurudiwa na Mungu. Unapojisikia hukumu, maana yake Mungu anakurudi kwamba hapana, usifanye hivyo. Hatamani upotee. Hii ni hukumu inayofanyika kwenye mioyo ya watu. Bwana asifiwe sana. Isije ikatupata adhabu pamoja na dunia. Ametaja hukumu ngapi hapo? Mbili. Ametaja ya kwanza ya mioyoni mwetu ambayo inamaanisha kurudiwa na Bwana. Ametaja ya pili ambayo ni adhabu, ile ndo ya mwisho, adhabu. Tukapigwa adhabu pamoja na dunia. Kwa Mungu anahukumu, anakuambia hapana. Anakurudi, anakuambia sio, umefanya sio. Sasa Biblia inasema ole yule azala uye kurudiwa na nani? Na Bwana. Kwa sababu kama baba wa dunia, yani nikisema baba zetu katika mwili, wajapotupiga kwa maumivu na kwa nini, lakini huwa wanaturudia. Si zaidi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ile hukumu huwa inawaka kweli kweli. Na ndio maana mtu usishangae analia peke yake. Ukimuuliza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndo anazungumza, anasema msiwe na huzuni kama ya Yuda, muwe na huzuni ila ambayo inamletea Bwana matunda, inawarudisha kwa Mungu. Ndo hii ile ya Yuda ya majuto, akamwacha nani? Na hukumu manake aliyoisikia ilikuwa ni kurudiwa na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yohana 15 mstari wa kwanza wa 9. Wakorinto wa kwanza 6. Unafanya jambo unajisikia kuhukumiwa. Bwana asifiwe sana. Unajisikia kuhukumiwa. Tatu, hukumu ya kazi za waaminio. Hizi zote ni hukumu, andika tu. Hukumu ya kazi za waaminio. Hukumu ya kazi za waaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ile ambayo tulikuwa tunasema sawabu, kwamba kila mtu atahukumiwa, kazi yake itahukumiwa.
Itapita kwenye kipimo na itatolewa thamani yake. Kwa hii inastahili ujira, hii bwana hii toa. Ila yeye amepona, ameingia mbinguni, ila hana thawabu ya kazi yake. Bwana asifiwe. Kuna watu watakuwepo mbinguni lakini hawatakuwa na thawabu ya kazi zao. Kwa sababu baada ya kipimo inaonekana kazi zote, kuna kazi zingine zitateketea kwenye kipimo cha Mungu. Yaani hazita qualify kulipwa au kupewa chochote. Ndio nasikia ila huyo ataokolewa kwa moto. Anapita na kazi yake inabaki mle, maana kazi yake ni manyasi. Kwa hiyo kinachofanyika, anaenda mbinguni ila hana thawabu ya kazi yake. Na kuna watu wataingia mbinguni watapata thawabu ya kazi zao. Ndio unakuta umevaa taji linang'aa sana. Hiyo ni lugha tu ya picha. Sijui utavalishwa taji, ni lugha ya picha ya thawabu utakayopewa. Kuna mwingine anajuaga kweli akifika atavaa taji. Otherwise inaweza ikatokea. Lakini ni lugha ya picha juu ya thawabu utakayoipokea. Inang'aa au inafifia. Bwana asifiwe. Hukumu ya kazi za waaminio au wa Kristo, hapo hawapo wenye dhambi wala wengine. Tutaona huko mbele hukumu zingine. Hapa watakatifu.